BangaizaReloaded na Chris Da Bass.
Na shairi.
Na shairi, lakini kabla hujaenda kwa shairi, watu wamekuwa wakiniambia, ambia Ringtone awachane na Willy Paul, yeye ng'ang'ane na maisha yake bwana.
Willy Paul mi siwezi mwacha kwa sababu siwezi acha Willy Paul apotee.
Eh, eh,
Kwa sababu sikutafika siku mbele ya Willy Paul nikimwacha apotee na najua ukweli ni upi na Mungu amenifanyia favor zote hizi ambazo the only thing na kumrudishia Mungu shukrani ni kuamka kila siku na kuambia Willy Paul unapotea, rudi kwa Mungu.
eh. Yes.
Nitusiwe na watu ni sawa, bora nasema ukweli, lakini mimi niendelee kupokea baraka zangu kwa kusema na
Wewe umefanya tu Willy Paul.
Na pia kama chairman wa Injili utaulizwa swali Willy Paul akipotea.
kutusiwa. Nitaulizwa kama chairman. Kiti nimepatiwa huku kikubwa hivi duniani na kutoka mbinguni, chairman wa gospel music industry Kenya, na sasa ni kama nachukua Tanzania.
Yes.
Tanzania ni kama pia naibeba.
Unaiba.
In the next few months ni kama nitaenda kuwa gospel chairman wa Tanzania. Hey, yes, hey.
Very soon unaingia Tanzania, East Africa.
And Uganda kote huku naenda kuwa the chairman wa gospel. So sasa lazima nirudishie Mungu asanti kwa kufanya kazi yake kikamilifu.
Kwa hivyo umejitwika mzigo Willy Paul atakuwa kazi yako mpaka siku arudishe pesa za kanisa.
It's a calling. Nikwambia Willy Paul akitaka tuachane kwa amani, auze vitu zote alipokea kwa kutoka kwa muziki ile aliimba ya Mungu, apeane kwa watu wa Mungu, aende aanze afresh, hatutamuuliza.
Arudishe.
Kwa sasa kwetu Willy Paul ameiba vitu za baba yetu wa mbinguni. Ile gari Willy Paul anaendesha hiyo Mercedes amenunua na pesa za kanisa. Tafadhali uza haraka Willy Paul, urudishe pesa ya Mungu kwa watu wa Mungu.
Na utawachana na yeye kabisa.
Nitaachana na yeye.
Sawa.
Yeah.
Shairi ambayo